Kwingineko ni kuwa shule ya wasichana Buruburu sasa imefungwa kwa muda usiojulikana. Hii ni baada ya mkasa wa moto kutokea jana jioni na kuwalazimu wanafunzi kutafuta mbinu nyingine ya kuepuka moto huo. Kulingana na Lazarus Opicho, shule hiyo imewaruhusu wazazi kuchukua watoto wao huku uchunguzi wa chanzo cha moto huo ukiendelea. Kufikia leo asubuhi, mtazamaji, wanafunzi 59 walikuwa wanatibiwa katika hospitali ya Metropolitan baada ya baadhi wao kuruka kutoka ghorofani kwa hofu ya kuteketea.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa leo asubuhi, huku kila mzazi akiwa na wasiwasi kutaka kujua kama mtoto wake yuko salama baada ya mkasa wa moto uliotokea katika shule ya wasichana ya Buruburu jana jioni. Wazazi hawa walipigiwa simu kuja kuchukua watoto wao, huku shule hiyo sasa ikifungwa kwa muda usiojulikana.
We as parents are disappointed with the administration. We gave them the kids, we started them, we entrusted them with the kids. But what they've showed us is like they don't care about our kids. We as parents are so mad about it, but at times you call the administration, no one picks the phone. You call the class teacher, no one picks the phone. It's so traumatizing.
Picha hizi zinaonyesha jinsi wanafunzi hawa walijaribu kuokoa maisha yao ili kuepuka moto huo ulioibuka katika bweni moja jana.
Domu ile ambayo ilipata janga hilo ni mahali ambapo binti yangu anakuwa. Basi nashukuru kwanza Mungu yuko salama, ingawaje katika hiyo kibiko waliumia wanafunzi kadhaa wachache, rafiki za binti yangu, na lakini kwa sasa wako katika stable condition. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Ripoti zinasema kuwa walioko hospitalini sasa wako hali sawa, huku wanafunzi 59 walikuwa wakipokea matibabu hadi leo asubuhi katika hospitali ya Metropolitan. Wazazi sasa wanaitaka shule hiyo kutoa taarifa kamili kuhusu tukio hilo wanalodai lilipuuzwa na usimamizi wa shule hiyo. Afisa msimamizi wa polisi eneo hilo Francis Kamau alisema kuwa uchunguzi bado unaendelea, huku mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo akisema kuwa hatua itachukuliwa kwa wanafunzi watakaopatikana kuhusika na mkasa huo. Helen Aura, NTV.